Yes, bana mtazamaji wa Bongo5 Network, kama tulivyokuambia kwamba tupo hapa kwa ajili ya kusogezea updates mbalimbali na yote ni msanii Jojo, Pipi Jojo ambaye kwenye mitandao ya kijamii amezidi kunakshi nakshi fulani hivi miondoko yake, lakini pia kuna namna ambavyo Mwakibete Chief God Love amemsupport kwa namna moja ama nyingine. La hapa tuko na msanii ambaye ni Mac Voice. Mama J. Hivi Mac Voice, sisi kawaida yako kutoa support kama hizi, nini ambacho kimekugusa kwa Jojo? Pipi Jojo.
Kwanza Pipi Jojo ni msanii mkali sana. Ni mkali sana na mimi namuona mbali sana. So mimi nadhani niseme tu katika game la wasanii wa kike, naomba tu wajipange kiukweli. Hiyo kauli naitoa mimi, unaelewa? Kwa sababu Pipi Jojo ndani ana mawe mengi sana. Ukiacha ambayo ameachia sasa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani wajipange.
Wasanii wa kike.
Wajipange.
Okay, una maana gani kusema kwamba wasanii wa kike wajipange? Yaani tutaamini vipi? Yaani wewe unatumia mbinu gani kuthibitisha hilo kwa uzoefu ulionao kwenye mziki unaofanya, lakini pia kwa the way ambavyo unashirikiana na mabrother hawa akiwemo kina Ray Vanny na nini, umekaa nao muda mrefu. So kuna IQ gani ambayo unaitumia kuadhirishia Watanzania na wadau wa mziki kwamba Jojo kwa EP ambayo anaiachia leo au listening party ambayo anaifanya kwa ngoma zilivyo kali, basi wasanii wa kike wajipange? Tuthibitishie hilo Mac Voice.
Sound ya Jojo ni kubwa sana. Ni kubwa na pia international mbaya. Unaelewa sijui? Kwa hiyo naweza kusema ana kitu kikubwa sana. Yaani sana. So uwezo wake ni mkubwa na pia namuona mbali sana. Kwa hiyo pia focus yake ni kubwa, anajituma na yani mtu ambaye yuko nyuma yake. Acha tu niseme ni hatari sana.
Nani yuko nyuma yake?
No.
Tuambie nani ambaye yuko nyuma yake?
Unajua mimi siwezi kusema kwa naye anamsupport.
Nani yuko nyuma yake?
Naye anamsupport.
Nani yuko nyuma yake?
Nani anamsupport?
God Mwakibete.
Nani anamsupport?
Tuambie sasa.
Nakuuliza wewe.
Haya, mimi ndo niko nyuma yake. Si unamtaka aliye nyuma yake, niko mimi hapa. Unamtaka nani? Eh?
Mwakibete eyo.
Niko hapa mtoto mdogo.
Mwakibete eyo.
Niko na unajua Mac Voice ni kijana wangu, binti hapa ni kijana wangu. Sijasema kwamba ndo nimewasaini, nimesema ni watu wangu, yani ni watu ambao niko karibu nao. So sina cha kusema ila wasanii wa kike tu wajipange kwa sababu kuna swali umemuuliza hapa Mac Voice kashindwa kujibu vizuri, mimi nakujibu vizuri.
Okay.
Ni hivi, umesema tunathibitisha vipi? Kwa kuthibitisha, waambie Watanzania waende YouTube, waende kwenye platform zote, wakasikilize EP, waandike "I want to make my mama proud", si ndio? Wasikilize jinsi binti alivyoimba, alafu ni underground, yani ndo kwanza anaanza, ndo anapikwa, anaimba vile.
Okay, okay, Chifu, mimi ningetaka kujua kitu kimoja, na kwa sababu unafahamu wa the way ambavyo upo kwenye mitandao ya kijamii, Watanzania wengi na wadau wa muziki wangependa kufahamu kwamba nini ambacho kilikugusa kwa Pipi Jojo, kuachana na masuala mengine ya kiuchumi, mambo mengine ya kifamilia, lakini kwenye swala la muziki, nini ulikiona kwenye muziki anaofanya?
Sasa akikaa vizuri inakuwaje?
Uliona nini kikubwa kwake?
Okay, nilimpa nafasi ya kwenda studio nione uwezo wake. Baada ya kuniletea nyimbo alizofanya, nikasema yeah, nina sababu ya kumsupport.
Okay.
Very simple.
Hivyo tu.
Yeah, yani alivyoniletea nyimbo zake, nikaona kuna sababu za mimi kumsupport.
Vipi ambao wanaweza kazani, labda pengine kuna mengine ya ziada?
Kama yapi?
Ya ziada tu hapa na pale kwamba najui chifu bana, si unajua labda pengine labda ni mtoto wa kike na nini, labda na wana kutoa fursa hii adhimu na vitu kama hivyo.
Sasa mtoto wa miaka 16 mimi nampeleka wapi? Hajamaliza bado kunyonya. Mtoto bado huyo.
Okay. Okay, so nimeona ukijaribu kuwarudisha mabrother kundini wengi ambao walikuwa wamepotea, tunaona the way ambavyo una participate nao kwa pamoja. Labda nini ambacho kinakugusa chifu? Kwa nini unafanya hivi? Nini una return ikoje? Kwa namna moja ama nyingine mtu angependa kufahamu labda inawezekana vipi chifu akawarudisha hawa watu kundini na nini kwa kwenye mstari ulionyooka na nini waweze kufanya muziki wao vizuri na kushirikiana na watu kama kina Mr. T na vitu kama hivyo. Je, return yako unapata nini hasa? Mtu alitaka kufahamu labda kwa namna moja ama nyingine.
Okay, mi siwezi kupata return kwenye mziki cha kwanza. Yaani hakuna kitu ambacho mimi naweza nikifanya ndani ya mziki kikaniletea hela. Ni uongo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi nafanya kwa love. Yaani ukiona mimi nimesupport kitu jua nimefanya kwa upendo, sio kwa ajili ya kupata hela. Mimi na mambo yangu na vitu vyangu naofanya vinaniingizia hela, so siwezi nikasema eti mziki utanipa hela.
So mimi nafahamu kabisa kwamba una watu ambao wanakufuatilia wewe wa nje ya Tanzania. Labda tutegemee collab kwa wasanii ambao wanasimamia labda na kina Don Jazzy huko Nigeria na nini kupitia Pipi Jojo.
Sio wanaosimamiwa na Don Jazzy. Hata tukimtaka Don Jazzy mwenyewe tunamweka. Yaani sisi hela ipo, tuna kila kitu, tuna uwezo, msanii ndo ana vipaji. Sasa kuna shida gani?
Don Jazzy.
Sio Don Jazzy, mimi nikimtaka hata Davido, nikimtaka Wizkid, nikimtaka chochote anakaa. Yoyote yule unayemjua wewe. Kwa sababu kinachotaka si ni hela. Na hela ninayo. So what is next?
Kwa upande wa Pipi Jojo kinachofanya kazi ni pesa na sio kipaji.
Kipaji kipo, ndio maana nimekuambia kuna kipaji alafu kuna hela. Kwa sababu kipaji peke yake hakiwezi kuparticipate bila hela.
Okay. Vipi kwa A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, labda tutarajie collab zozote kutoka kwa Pipi Jojo na wasanii hao? Kwa sababu tunaona wengi ukiongozana nao kwa pamoja sasa hivi.
Okay, no comment. Labda msanii mwenyewe akiwataka.
Okay. Lakini wewe binafsi
Siwezi nikamwambia msanii fanya mziki na fulani, no.
okay. So baada ya hapa sasa tutegemea sasa zile show za kibabe ambazo zitakuwa zinasimamiwa na Chief Goodlove yeye mwenyewe. Sasa nguvu yake sasa show manini, malaini ya Ray wapi na wapi, tour za hapa na pale za nguvu.
Tuendelee kusubiri kuona. Mimi sina hela. Hela ninayo. Alafu mimi sasa hivi sina maneno mengi. Moja Mac Voice hapa.
Okay. Kwenye EP yake ambayo au hizi nyimbo zake ambazo ameziachia, wewe ni nyimbo gani ambayo wewe ukiisikiliza kwa kweli unasema yes hapa kwa kweli Jojo ameupiga mwingi?
Nyimbo zote I sing kwa sababu nyimbo zote nazipenda. Yaani nyimbo zote kwa sababu cha kwanza ni msanii mpya, lakini cha pili kani surprise. Yaani unajua mimi ni ngumu sana kumsikiza underground. Yaani naweza nikasema pia ana bahati. Kwa sababu mtu ambaye ndo kwanza sijawahi kumsikia ndo namsikia, siwezi kumsikiliza. Lakini yeye nilipata nafasi ya kumsikiliza na akanisimulia historia ya maisha yake. Nilivyoisikia, mimi ni mmoja kati ya watu ambao napenda sana kusaidia watu. Na unavyoniona haya maisha nilionayo leo, pesa nilizonazo ni kwa sababu nasaidia watu na Mungu ananisaidia mimi. Kwa hiyo hivyo yani sina maneno mengi sana. Unajua ukishakuwa na hela huwezi kuwa na maneno mengi. Umeona hata sasa hivi nimepunguza maneno mtandaoni.
Umeonekana ukiwa unahusifia sana na kufagilia muziki wa live. Hata Love Band, hata naona kuna baadhi ya posti zako umeonekana kuwafagilia watu kama Sauti Sol na nini.
Live band, yeah.
Lakini hawa wasanii ambao wanaimba kwa track na vitu kama hivyo sijasikia sana ukiwafagilia, lakini kwa Pipi Jojo tumeona kuna upepo huo wa track kwa sana. Labda pengine labda atakuwa labda ni msanii kwa kumsimamia kwenye upande wa live na nini, kwa sababu labda kina Mr. Tisha wako hapa, labda vipi kwenye nguvu ya live kwa upande wa Pipi Jojo?
Cha kwanza unatakiwa ujue, Pipi Jojo meneja wake ni producer maarufu ambaye ni yupo sasa hivi karibia miaka mingapi baba? Miaka 15 yuko ndani ya game. Kwa hiyo anaujua muziki vizuri. Kama ningempa msanii kwamba oya msimamie, yani Mr. T-Touch nimempa msanii amsimamie. Kama angekuwa hana uwezo asingekubali kumsimamia. Umeona? Kwa hiyo
Angekuwa butu huyu tusingekubali kumsimamia. Hiki ni kipaji, elewa. Afu tunaona muonekano, tuna support na muonekano.
na sio muonekano tu, huyu hana nuksi kwa sababu ndo kwanza bado ana miaka 16.
Unajuaje kama ana nuksi?
Si nimemuona? Oh babu, mimi ni hila au uelewe maana hila?
Sasa wataalamu wewe.
Yaani tuthibitishie kwamba Mr. T Touch ana nuksi.
Sasa wataalamu.
Ndani ya siku moja umeona mtoto, hakuna Mtanzania asiyemjua.
Wenye nuksi ni kina nani?
Siwezi kusema nani ana nuksi babu. Tanzania nzima hakuna mtu ambaye amjui huyu mtoto. Ndani ya siku moja utasema ana nuksi. Kuna vipaji vingine unaweza kumsupport mtu mwaka mzima unampeleka aendi. Umenielewa? Lakini yeye umegusa tu pap. Umeweka tu yani kama vile unavyopiga chula teke.
Okay.
Kaondoka.
Labda pengine mtu anataka kujua labda pengine labda mechanism ambayo umetumia kuthibitisha kwamba huyu ni msanii ambaye rasmi anaanza kazi zake kwa kuachia ngoma na EP kubwa kama hii.
Okay, ngoja nikwambie kitu kwanza. Kwanza mimi nishakwambia toka mwanzo. Mimi mziki hauwezi kunipa hela. Yaani ni uongo. Kwa ninachofanya ni support ya kwamba sasa msanii wangu, hebu nenda pale. Ukifika pale utaniambia unataka nini. Lakini sasa hivi vita ambayo utakutana nayo huku mjini niachie mimi nikapambane nayo kama baba. Sawa?
Kama?
Kama baba. Au hujaona kama nimeamua kumfanya awe mtoto wangu?
Okay, lakini jina hilo la Pipi Jojo liko register COSOTA?
Aha, ndio liko linarejistiwa.
Maana sija kaibuka Pipi Jojo mwingine akasema bana oh Chief Goodlove kwa sababu labda ni mtu wa nguvu nyingi na nini.
Huyo tutambaka, kata hiyo. Huyo tutambaka.
Custom. Watu tumo, si ndio?
Hiyo sijui yako.